Kwenye picha nadhani unamfahamu, ni mwamuzi mmoja maarufu sana ambaye alikuwa anaiongoza baadhi ya michezo pale EPL, anaitwa Collina, mwamuzi ambaye ni mstaafu EPL. Anakwambia bwana, huwa yeye alikuwa anachukua siku nzima na nusu kujiandaa na mchezo. Anasema nakumbuka nilipoambiwa kuchezesha fainali ya kombe la dunia 2002 kati ya Brazil na Ujerumani, niliomba mikanda ya video kwa timu zote mbili. Nilijifungia peke yangu ndani kwa siku nzima na nusu, nikichukua baadhi ya notes huku nikiangalia kila dakika za kila mchezo, kwa sababu lengo la refa ni kuwa hatua moja mbele, kujua nini kinaenda kutokea kabla hakijatokea. Kwa kipindi kile haikuwa zoezi, anasema haikuwa zoeleka kujiandaa kama hivyo, lakini najivunia kwa sababu kwa sasa ni jambo la kawaida kwenye maandalizi ya mwamuzi. Collina, mwamuzi mstaafu wa ligi kuu England. Na hii hapa ndo historia ya kipara cha Collina, moja kati ya waamuzi ambao walikuwa na vituko sana uwanjani. Tumemsikia hapo akisema kwamba huwa mara nyingi alikuwa anatumia muda mrefu sana kutazama ama kujiandaa na mchezo aliyopangwa kuchezesha. Na kama unakumbuka, yeye ndo alichezesha mchezo wa Ujerumani fainali kombe la dunia dhidi ya Brazil. Sasa bwana, ni kwamba Collina alikuwa ni mwamuzi wa Kiitaliano aliyechukuliwa na wadau wa soka duniani kama mwamuzi bora aliyewahi kutokea. Nguli huyu alikuwa ni mwamuzi mwenye haiba na mwenye kuogopwa na wachezaji anapokuwa uwanjani. Lakini pia alikuwa ni mwamuzi ambaye timu nyingi zilifurahia kupangiwa achezeshe michezo yao, kwani uamuzi wake mara nyingi haukuwa wa makosa. Collina alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1960 mjini Bologna na kupata elimu yake ya chuo kikuu katika mji huo huo, akipata shahada ya uchumi mnamo mwaka 1984. Kabla ya kupata shahada yake alihudhuria mafunzo madogo ya uamuzi mwaka 1977 na hapo ndipo alipoanza kugundua uwezo wake katika fani hiyo. Baada ya miaka mitatu, Collina alijikuta akichezesha mechi kubwa zaidi katika jimbo lake, huku wakati huo huo akimalizia mafunzo ya lazima ya jeshi. Mwaka 1988 alichaguliwa kuwa mwamuzi katika ligi daraja la tatu nchini Italia, yani Serie C1 na Serie C2. Baada ya msimu huo, baada ya misimu mitatu alipanda daraja na kuwa mwamuzi wa ligi daraja la pili, yani Serie B, na baadaye kidogo akapandishwa kucheza Serie A. Katika wakati huu aliugua ugonjwa fulani uitwao alopecia uliosababisha apoteze nywele zake zote, na hivyo watu wake wa karibu kumpa jina la utani la Kojak. Mnamo mwaka 1995, baada ya kuwa mwamuzi katika mechi 43 za ligi kuu ya Italia, aliwekwa katika orodha ya waamuzi wa FIFA. Alichaguliwa kuwa mwamuzi katika mechi 5 za mashindano ya Olympic ya mwaka 1996, ikiwemo mechi ya fainali kati ya Nigeria na Argentina. Alikuwa mwamuzi katika mechi ya fainali ya kombe la mabingwa barani Ulaya mwaka 1999 kati ya Bayern Munich na Manchester United. Collina alichukuliwa mechi hii kama mechi inayoikumbuka zaidi katika historia yake, sababu ya sauti za washabiki mara baada ya mechi kwisha zilikuwa kama ngurumo wa simba. Mwaka 2002 ilikuwa ni mwaka wa kumbukumbu kwake katika maisha yake ya uamuzi, kwani alichaguliwa kuwa mwamuzi wa mchezo wa fainali ya kombe la dunia kati ya Brazil na Ujerumani. Kabla ya mchezo, nahodha wa timu ya Ujerumani alisikika akiwaambia waandishi wa habari wa Ireland.com kuwa Collina ni mwamuzi wa kimataifa, lakini huwa analeta bahati. Alisema hivi sababu katika mechi mbili ambazo alikuwepo huku Collina akiwa mwamuzi, yani mechi ya fainali ya kombe la mabingwa barani Ulaya mwaka 1999 na mechi kati ya Ujerumani na Uingereza mwaka 2001 ambapo Ujerumani ilifungwa mabao 5-1.
Na hata hivyo, bahati ya Kahn haikubadilika katika fainali hiyo. Mnamo mwaka 2003 Collina alichapisha kitabu cha historia yake kilichoitwa kwa Kiingereza The Rules of the Game. Mchezo wake wa mwisho kimataifa ulikuwa ni wa fainali ya kombe la UEFA mwaka 2004 kati ya Valencia na Olympique Marseille, kwani alifikisha umri wa miaka 45 na hivyo alitakiwa kustaafu kwa sheria za waamuzi wa FIFA. Hata hivyo, chama cha soka nchini Italia kiliongeza umri wa kustaafu kwa waamuzi hadi miaka 46 ili kumwongezea na Collina mwaka mmoja zaidi. Hata hivyo, kulitokea msuguano kati ya Collina na chama cha soka nchini Italia baada ya Collina kusaini mkataba wa kibiashara na kampuni ya Opel. Mkataba huu ulionekana kama ungesababisha upendeleo kwa timu ya AC Milan ambao walikuwa wakidhaminiwa na kampuni hiyo hivyo ya Opel, na hivyo Collina alilazimika kujiuzulu na hivyo kuacha rasmi uamuzi wa soka. Baada ya maisha yake ya uamuzi, Collina amekuwa akijihusisha na masuala ya kibiashara, kwani sura yake imetumika katika matangazo kadhaa kama matangazo ya Adidas na Mercedes na Mastercard katika kombe la dunia 2006 pamoja na michezo ya video ya Pro Evolution Soccer 3 na Pro Evolution Soccer 4. Ingawa Collina anatambulika sana katika ulimwengu wa soka, timu ya michezo aipendayo ni timu ya mpira wa kikapu ya Fortitudo Bologna ambayo amekuwa mshabiki wake wa muda mrefu. Collina anaishi katika mji wa Viareggio na mke wa Kiitaliano aitwaye Gianna na watoto wawili na mbwa wao aitwaye Wallace. Kwa sasa Collina na kampuni yake ya kutoa ushauri wa kibiashara. Bana, hiyo ndio historia ya Collina. Kwa mnajiuliza Collina vipi tena? Huyo ndo Collina bwana. Tumeiona hii Talent TV tukaona sio vibaya kukusogezea. Bwana, kama bado huja subscribe basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana on notification. Langu jina Ali Mshana, TikTok pale Mshana OG, Instagram unaweza kunitafuta tu kwa Ali Mshana. Mimi sina la ziada, asante na kwa heri.